Baadhi ya wazazi na walezi wametajwa kuwa chanzo cha mmomonyoko wa maadili, vitendo vya ukatili na unyanyasaji kwa watoto kwa kushindwa kuishi na watoto badala yake kuwaachia wasichana wa kazi. Hayo yamebainishwa na diwani wa kata Mji Mpya, Manispaa ya Morogoro, wakati wa kuhitimisha mashindano ya mtoto bomba, ambapo amesema ipo haja ya kuandaa makongamano mbalimbali ya watoto na kuwapa elimu juu ya ukatili unaoweza kufanywa dhidi yao.
Kwa hiyo utakapomwandaa mtoto mdogo huyu vizuri kwenye makuzi ya maadili, kweli tunatengeneza taifa zuri lijalo, taifa lenye nidhamu, taifa lenye heshima. Mmomonyoko wa maadili, wazazi wenzangu, umekuwa mkubwa kweli, tunalala hatuna amani. Yaani unafuatilia mtoto akirudi salama, sijui tunaambiwa tu wakague watoto, hali si nzuri. Lakini tukianza kuwafundisha watoto namna hiyo, ukipanda mbegu kwa mtoto kama huyu, mbegu ile inamea. Anajua kabisa kitu hichi niliambiwa na mama mwiko, polisi alikuja akaniambia mwiko, tulienda pale tukaambiwa mwiko, usifanye hivi, usifanye hivi. Tutakwenda na malezi mazuri kwa watoto, na watoto watakuwa na hofu, na pia tukimtanguliza Mungu mbele kuwaombea watoto wetu. Tuko kwenye zama ambazo si zama nzuri. Kwa hiyo tujitahidi kwenye malezi haya na tujitahidi kusapoti vitu ambavyo vinaibua vitu vya kuweka watoto wetu kwenye mazingira mazuri.
Sasa wazazi wengi wanakimbia majukumu hayo wakijua tu kwamba wanafunzi wako kwa walimu wao na sisi tunalipa ada kwa walimu wao. Kwa hiyo maana yake hatuna kingine chochote, sisi tunaachia wao watulelee watoto wetu. Si sahihi. Sawa, ni kweli majukumu yamekuwa mengi, maisha yamekuwa magumu, lakini haimaanishi ya kwamba kama ukiwa na mtoto wako basi ukishampeleka shule ndio huo umemaliza.
Pascal Elias ni mkurugenzi wa mashindano ya mtoto bomba ambaye anaeleza umuhimu wa mashindano hayo kwa watoto na kuwaomba wadau kutoa ushirikiano.
Mtoto Bomba ni mashindano yanayohusisha watoto kuanzia umri wa miaka 4 mpaka miaka 12, ikiwa ni lengo la kuinua vipaji kwa watoto pamoja na kuwajengea uwezo watoto kuanza kujiamini, kujiepusha na vitendo vya ukatili wa jinsia ambao vimekuwa vikifanyika. Kama ulivyoona hapa, dawati la jinsia wamekuwa ni watu wa kwanza kutoa mada, na hiyo ndo ajenda yetu kuu ya kupinga ukatili kwa watoto. Sisi kama Mtoto Bomba, kwa kutambua mchango unaofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukaja na kauli mbiu semayo pinga ukatili kwa watoto, saidia kutimiza ndoto zao. Kimsingi kauli mbiu hii inaunga jitihada za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Samia pamoja na viongozi wote wanaoungana kupinga ukatili unaofanywa kwa watoto.
Anita Chali, TSN, Morogoro.